Na mtazamaji wa Benayah Times za asubuhi, natumai hujambo katika sehemu yote ambayo uko ya Kenya yetu. Kwanza leo tuna mgeni mashuhuri, mgeni ambaye ni shabiki babu kubwa wa timu mojawapo kule Uingereza. Kwanza tutamkaribisha mgeni yule, atasema majina yake, ametoka sehemu gani ya Kenya, halafu tutakuwa tunasonga mbele. Lakini cha msingi na cha sekondari, tega sikio ndii usikilize kwa makini. Nasemaje? Usimtume mtoto dukani. Karibu sana. Na ndugu yangu za asubuhi, habari ya leo?
Njema, nzuri,
Utokako kwema?
kwema,
Vizuri sana. Kwanza niseme karibu sana katika jukwaa la michezo. Jisikie huru, jisikie nyumbani, ondoa hofu, taabu na mashaka.
asante.
Shukran sana. Na tuanze tu kwamba yule mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza hajakuona na umeingia katika jukwaa la michezo la The Benayah Times, anataka kufahamu wewe, utamueleza wewe ni nani?
Ndiyo. Kwa majina naitwa Kennedy Masha Gona.
Wewe ni Kennedy Masha Gona.
Ndiyo.
Kennedy Masha Gona, umetoka katika sehemu gani ya Kenya ndugu yangu?
Pwani.
Pwani ya Kenya.
Yeah.
Vizuri sana. Sasa twende kwenye hoja. Majuzi nakumbuka wiki jana ilituweza kushuhudia mchuano mkali baina ya timu ya Chelsea na Real Madrid. Tukashuhudia pile Manchester City na Paris Saint-Germain, na katika michuano hiyo yote miwili timu mbili ziliweza kuingia katika fainali ya UEFA Champions League. Hizi ni timu ya Man City na timu ya
Chelsea.
Chelsea. Vizuri sana. Sasa kwa mtazamo wako wewe ndugu yangu, unafikiria ni timu gani ambayo itachukua mtanange huu?
Chelsea.
Chelsea.
Yeah.
Na kwa nini isiwe Man City lakini iwe Chelsea?
Kwa sababu Chelsea wako sawa kupitia saa hii.
Sasa hivi wako sawa.
Yeah.
Nini nafanya iwe sawa? Ni defense yao ndio iko sawa? Ni midfielder yao ndio imekuwa nzuri, ama ni ile safu ya mashambulizi?
Zote.
Zote ziko sawa.
Ndiyo.
Katikati pale kuna kijana N'Golo Kante ambaye anatembeza mpira kweli kweli.
Ndiyo.
Alafu kule nyuma pia kuna kijana anaitwa Rudiger yule.
Rudiger. Yeah.
Kijana mweusi kutoka Germany yule, Mjerumani mweusi wengine wanamuita. Na mbele pia kuna timu nani? Timu wana, kuna Pulisic na nani mwingine.
CH.
Kwa hivyo nafikiria Chelsea wataweza kuipiga vibaya sana timu ya Man City.
Ndiyo.
Vizuri sana. Na sasa ni sababu gani ambazo zinakufanya usiseme ni Man City lakini si Chelsea? Ama ni sababu gani ambazo zinakufanya useme Chelsea itachukua kombe lakini si Man City?
Chelsea wamepona kupitia mkufunzi mpya.
Wako na mkufunzi mpya wale.
Ndiyo.
Anaitwa nani yule?
Thomas Tuchel.
Ehe, endelea, endelea.
Sahii wako sawa by the way. Walikuwa wanasumbuliwa kidogo, mambo kidogo, lakini sahii wameimarika.
Wameimarika.
Ndiyo.
Na hawana injuries labda pengine.
Hakuna.
Kwa hivyo wote wako full.
Wako full.
Wako full full mia.
Ndiyo.
Wataweza kuipiga Man City.
Ndiyo.
Vizuri sana. Lakini pia ikumbuke kwamba Man City waliweza kuitoa timu ya Paris Saint-Germain kutoka Ufaransa wale. Timu ambayo kuna kijana kama Neymar, kuna kijana kama nani huyu Mbappe ambaye ni msumbufu kweli kweli yule.
Nakumbuka. Ndiyo. Mbappe. Ndiyo.
Lakini licha ya PSG kuwa na Mbappe, licha ya PSG kuwa na Neymar Jr, waliweza kutolewa na Man City.
Ndiyo.
Wewe huoni kwamba Man City inaweza kuwa tishio kwa wana Chelsea?
Yes.
Haiwezi kuwasumbua.
Ndiyo.
Kwa hivyo najua kwamba Chelsea wataweza kuifunga vibaya sana timu ya Manchester City.
Ndiyo.
Lakini mkufunzi wao yule akongangari yule Pep Guardiola yule yuko sawa pia, lakini hataweza kutamba katika wana Chelsea.
Sana. Yuko sawa? Yes. Bana.
Hataweza. Sawa sana ndugu yangu, kwanza niseme asante kwa muda wako. Wajua si kila mtu huwa anapata wakati wa kuja katika jukwaa letu hili la michezo. Niseme shukrani kwa mara nyingine na nakukaribisha tena katika jukwaa hili. Jisikie huru wakati wowote utakaokuwa unataka kuingia katika jukwaa la michezo, maana mlango uko wazi. Nikutakie siku njema na wakati mwema katika maisha yako ya ushabiki wa kandanda. Shukran, hadi wakati mwingine.
Asante.
Shukran.